أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea njia za mafanikio mbalimbali ili isije ikapatikana sababu siku tutakapokutana na Allah jalla jalalu tukatoa hoja ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakutuwekea njia za mafanikio. Kwa hivyo imekuwa ni jambo gumu kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pepo yenyewe imetangazwa kwamba ni kitu kimoja ghali sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ala inna sil'ata Allahi ghaliyatun, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. Anasema fahamuni ya kwamba bidhaa anayoiuza Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali, bidhaa anayoiuza Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo. Sasa binadamu kwa vile ni mwingi wa mjadala, ni mwingi wa kutoa hoja, ni mwingi wa kutafuta ujanja, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, anapenda sana kujadili jadili, kujenga hoja, mpaka mbele ya Mola tabaraka wa taala atataka kujenga hoja ya kwamba hakuwekewa njia za kufika wepesi kuipata hiyo pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutaka kufunga mlango huu wa kwamba hakuweka njia za watu kuipata pepo, njia za watu kufikia mafanikio, Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha mitume. Tena mitume hao Allah Subhanahu wa Ta'ala baadhi yao alikuwa anawaweka ndani ya zama moja, mitume wawili au watatu wanafuatana kwa pamoja, na Allah alikuwa haachi aondoke mtume huyu kipite kipindi kirefu mpaka kufika mtume mwingine, alikuwa anawaleta kwa kufuatana. Faqala tabaraka wa taala, thumma arsalna rusulana tatra, anasema Allah tukatuma mitume kwa kufuatana, yatba'u ba'duhum ba'dha, huyu anamfuata huyu, ili pasipatikane mwanya mtu akasema mimi nilikuwa hapa sina ujumbe hapa, sina habari haijanifika hapa. Na mitume hao wakapewa na vitabu. Allah subhanahu wa ta'ala kila mtume aliyemtuma anampa kitabu chake aje alinganie watu kwa hoja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema katika Suratu Nisa, rusulan mubashirina wa mundhirin, tumetuma mitume wawe wenye kuonya wale watakaofanya maovu na wenye kubashiri wale watakaofanya mema, kwamba watakutana na wema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili isije ikapatikana kwa watu hoja yoyote baada ya kutumwa mitume. Mitume wamekuja na vitabu ili Allah subhanahu wa ta'ala kuufunga mlango wa hoja ambazo wanadamu huenda wakazitoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuwekea njia za mafanikio. Miongoni mwa njia za mafanikio, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, ambayo njia hii wameghafilika nayo wengi au wamejighafilisha nayo wengi. Maana kuna kughafilika na jambo kwamba mtu halisikii, halisemwi, jambo halizungumzwi, ikawa yeye halipo kabisa katika kumbukumbu zake. Ni katika mambo yenye kuzungumzwa kila kukicha, yaliyobeba na kukusanya faida nyingi, na kuachwa kwake kuna kusanya hasara nyingi duniani na akhera. Na hilo ni jambo katika milango ya mafanikio aliyoitangaza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu wengi wameghafilika nalo au wamejighafilisha nalo, kwa sababu si katika mambo yenye kupendwa katika nafsi za watu. Jambo gani hilo? Ni jambo ambalo insha Allah dakika zetu chache hizi katika khutba hii tutakuwa tukizungumzia hatari ya watu kutokulifanya jambo hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mu'minun ameanza na aya zenye kutaja Mifumo na sababu za mafanikio. Asije mtu akasema hakuwekewa mfumo, njia ya kupita kufanikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kutaja qad aflaha almu'minuna, kwa hakika wamefaulu waumini. Qad ni harfu ya tahqiqin inapokuja mbele yake fi'lu madhi. Qad aflaha, kwa hakika wamefaulu, kufaulu kusiko kuwa na mashaka. Almu'minuna, wale wenye sifa ya iman. Ni nani na nani hao? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wa kwanza kabisa ni wale ambao wakiingia katika ibada ya sala wanakuwa na khushu'. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridhun, na wale ambao mambo ya kipuuzi wanayapuuza, michezo au mambo ambayo hayana faida yoyote na wao, si duniani si akhera. Mwanadamu au muumini wa kweli anatakiwa ayapuuze. Hiyo ni katika sifa ya waumini, hawapotezi wakati wao, wanauhifadhi wakati wao katika ibadat na katika mambo yenye manufaa na wao, imma duniani au akhera. Mambo yasiyokuwa na faida si dunia wala si akhera, si katika sifa ya mu'min kuyafanya mambo hayo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao ibada ya zaka wanaitekeleza vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka wao waitekeleze. Mazungumzo yetu leo yanakusanyika hapa. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao ibada ya zaka wanaitenda wanaitekeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangulia kusema qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini ambao watakuwa na sifa hiyo, sifa hii ya zaka, kwa sababu ni jambo la kutoa mali, kwa sababu ni jambo la mtu kutoa anachokipenda. Wengi katika sisi wamejighafilisha nalo, na wengine wakadhania kwa uchache wa ufahamu wao kwamba hili jambo la wahusu wale ambao wana mali nyingi, mpaka mtu aitwe tajiri mwenye kufahamika. Sasa huyu tajiri katika nchi, hawa ndo watoaji zaka. Mimi na huyu ambaye tunamiliki duka moja maduka mawili, tunamiliki hichi na kile, bado sisi hatujafikia katika level ya kutoa zaka. Ikawa sasa maskini za Mungu humu wanakosa futari. Ikawa sasa maskini za Mungu humu tutaamka siku ya Eid hawajui watakula nini. Ikawa tunaamka siku ya Eid kuna baadhi ya mayatima hawajui watavaa nini, kwa sababu ya baadhi ya watu kujitia pambani, kujighafilisha kwamba hili jambo lamhusu fulani na allan, sio mimi, mimi bado mpaka niitwe tajiri. Anasema mpaka aitwe tajiri yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lumun, na katika mali zao watu kuna haki maalumu, lisaili wal mahrum, kwa wale wenye kuomba na waliojizuia hawaombi. Kuna baadhi ya watu hawaombi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema taarifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa, utawatambua kwa alama zao, hawaombi kwa sababu uso umeumbwa na haya, lakini ukiwatizama mavazi yao, ukiwatizama makazi yao, ukiwatizama mazingira yao, utatambua kwa alama zao kwamba hawa wanastahiki kupewa. Na Allah tabaraka wa taala anasema si khiari kwamba ni khiari ya mtu mwenye kumiliki. Hapana, sio kwamba ni jambo la khiari, ni jambo la lazima. Wa fi amwalihim, na katika mali zao, haqun ma'lumun, kuna haki maalumu, lisaili wal mahrum, kwa wale wanaoomba na wale waliojizuia ambao hawaombi. Na katika haki ya wajib, haki ya lazima kila mu'min aitekeleze ni hii ibada ya zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye zaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuamrisha asubiri watu walete, kwa sababu ni kitu kinafungamana na haki za watu. Akisubiriwa mtu alete anachelewesha. Kuna watu wanahitajia, mpaka asubiriwe yeye alete, kuna madhara atatokea, kuna watu wanakufa kwa njaa. Kwa nini tukusubiri wewe ulete? Mtume anaambiwa nenda akachukue.
Kwenye zaka ni mtume kuja kuchukua, inabishwa hodi, wewe ni fulani mwana wa fulani, mali yako ni asilimia fulani, zaka yako ni kiwango fulani, tupe, muda wa zaka umefika. Na atatoa mtu. Na asipotoa zaka, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa inna akhidhuhu, tutaichukua kwa nguvu, wa shatra malihi, na akileta ukorofi tutachukua nusu ya mali yake. Allah tabaraka wa taala mwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam, khudh min amwalihim, nenda kachukue katika mali zao, usisubiri walete, hawatoleta, kwa sababu mali ni kitu ambacho kinapendwa na nafsi. Mtu aichume we, azunguke we, apate tabu we, alipe kodi za duka, afanye nini, halafu baadaye mwisho wa mwaka anaambiwa toa fungu fulani, hilo halina hivi wala vile, lazima ulitoe, umpe fulani. Litizama lo bure bure lote hili ngumu. Wakati mwingine anajidanganya natoa zaka, lakini hafikishi kile kiwango alichotakiwa afikishe. Yote hiyo ni kwa sababu anaona tabu mtu kukitoa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kitoe. Na zaka ni kitu gani basi? Wallahi tukitajiana, hii ndiyo zaka mtu anatakiwa kutoa. Kila mmoja katika sisi, hakuna hata mmoja anayeweza kusema Uislamu mgumu, zaka inafilisi, zaka inaharibu. Kwanza zaka ni utakasifu. Zaka ni kuzitakasa mali, zaka ni kutia baraka katika mali. Mwenyezi Mungu anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, nenda kachukue katika mali zao sadaka maalum, zaka maalum, tutahhiruhum, uwasafishe. Wakati wa kuchuma mali kuna machafu yanapatikana. Wakati mwingine mtu anatoa rushwa, inambidi alishie kwenye askari, sijui kwenye kulipa kodi, kodi gani hajalipa, kwenye vibali, kwenye insurance, kwenye hivi, kwenye hivi. Wakati mwingine kwenye biashara kuna ghishi zinafanyika, wakati mwingine kuna uongo unasemeka. Hapo mtu lazima aisafishe mali yake na uchafu huo. Uchafu huo utasafishwa kwa kutolewa zaka mali ile, tutahiruhum wa tuzakihim biha, na watu watasafika mbele ya Mola wao kwa sababu ya kutoa zaka. Wasalli alaihim, Mtume anaambiwa wakitoa hizo zaka waombee dua, inna salataka sakanun lahum, hakika dua yako inaleta utulivu kwa wao. Zaka ni nini ndugu zangu wa Kiislamu? Zaka ni 2.5 katika mali ya mtoaji zaka. 2.5 katika mali ya mtoaji zaka. Ikiwa mtu anamiliki shilingi 1000 ya Kenya, ikiwa mtu anamiliki shilingi 1000 ya Kenya, tunatoa mfano ili tuone kwamba zaka haikufilisi wala haikuharibii chochote katika mali yako, bali wewe ndugu yangu Muislamu, usipoitoa zaka umejitengenezea mazingira mazito tutakayoyataja insha Allah katika hutuba yetu ya pili. Zaka ni nini ndugu yangu? Zaka ni rubuul ushri, ni robo ya 10. Nini maana yake? Kama mtu zaka yake ni shilingi 1000 ndo mali yake, basi anatoa shilingi 25. Shilingi 25 kwenye 1000. Umepunguza nini ndugu yangu katika mali yako? 1000 waichenjisha shilingi 25, ndiyo zaka, ndiyo nguzo yako ya Uislamu. Zaka ni katika nguzo za Uislamu. Ili Uislamu wako usimame, lazima utekeleze ibada ya zaka ikiwa umetimiza vigezo na masharti. Mali yako imefikia nisab na imekwisha kuzungukiwa na mwaka mzima, na wewe ni Muislamu, uko huru. Yakitimia masharti haya manne, Muislamu ambaye yuko huru, si mtumwa, aliyefikisha mali yake nisab. Nisab ni kiwango maalumu ambacho chazingatiwa. Mali ikifikia kiwango hicho, ikifikia daraja hilo, hapo ndio sasa atakiwa itolewe zaka, tena ipitiwe na mwaka mzima kiwango kile. Nini nisab? Nisab yazingatiwa kwa thamani ya dhahabu au kwa wanyama kuna nisabu yake, kwenye mazao kuna kadha kadha kadha, lakini kwenye mali, kwa sababu sisi hatuko katika ufugaji sana, tuko katika mambo ya biashara, hatuko katika mazao sana, tuko katika mambo ya biashara. Lazima tuambiane nisabu ya biashara. Mtu anatakiwa aikusanye mali yake, aifanyie tathmini ya dhahabu au fedha. Na wingi katika wanavyuoni wanasema ni aula kufanyiwa thamani ya fedha, kwa sababu fedha thamani yake iko chini kuliko dhahabu. Ikiwa wasubiria ufikie kwenye dhahabu, huenda ukachelewa, na wakati mali unayo ya kuwasaidia watu, basi yapigiwa tathmini ya fedha. Pesa yako unaifanyia tathmini, Inaweza kufikia gram za fedha 595 au gram za dhahabu 85. Ukifika kwenye maduka ya masonara waulize gram 85 ya dhahabu ukiifanya kwa tathmini ya shilingi ni shilingi ngapi? Ile shilingi utakayoambiwa ndio nisab. Kwa mfano sasa tujalie ukiambiwa na sonara shilingi 300,000 ya Kenya, mfano shilingi 300,000 ya Kenya ndiyo sawa sawa na gram 85 ya dhahabu. Manake wewe ukimiliki 300,000, mfano ukimiliki 300,000 katika biashara yako, katika mizunguko yako, 300,000 ni nisab katika mali yako. 300,000 hii ikipitiwa na mwaka, kwa mfano leo Ramadhani, Ramadhani ya kwanza wewe ndo umemiliki hiyo 300,000, ikenda mwaka mzima 300,000 ile uko nayo, basi ikifika Ramadhani ya kwanza mwakani, hii 300,000 watakiwa uipigie hesabu, uitolee zaka yake. Hiyo ni nisabu. Nasema huu ni mfano, sijasema kwamba nisabu ni shilingi 300,000. Mfano tukienda kwa sonara tukamuuliza fedha yenye thamani ya gramu 595 thamani yake kwa shilingi ni kiasi gani? Akatwambia 300,000 au 400,000. Hii 400,000 hii kwako wewe ndugu yangu Muislamu, ikipitiwa na mwaka, basi yatakiwa itolewe zaka yake. Na zaka ni rubuul ushri, unaigawa mali yako mara 40, mali yako yote. Kama una milioni 10, milioni 20, milioni 30, unaigawa mafungu 40. Kile kifungu kimoja ndicho unachokitoa zaka. Kifungu kimoja katika mafungu 40, mafungu 39 yote hayo ni yako wewe ndugu yangu Muislamu. Umepunguza nini wewe katika 40? Hiyo sasa ni katika upana mdogo wa kutoa zaka. Tuje tuangalie hatari ya mtu ambaye hatoi zaka katika sheria ya Kiislamu, kuanzia duniani na akhera tunakokwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu katika hilo. Tuelewe ya kwamba Uislamu wa mtu hauwezi kutimia, hauwezi kukubalika ikiwa watavunja watu nguzo hii ya zaka. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu aliposhika madaraka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani, vita vya mwanzo aanza kupambana na murtaddin na wenye kutoa zaka. Kuna watu walirudi wakaacha Uislamu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar radhiallahu anhu aliwapiga vita, akawaambia mtarudi katika Uislamu. Na kuna watu walizuia kutoa zaka. Abu Bakar akawaambia, lau manauni iqala ba'irin, lau wakinizuilia mimi kamba ya ngamia ambayo walikuwa wakiitoa zaka, mfano wa kamba ile ya kumshikia ngamia, lakini walikuwa wakiitoa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mimi hawataki kunipa kwa sababu Mtume kafa. Anasema nitawapiga vita. Na naam, aliwapiga vita, vita kwa maana ya vita. Nani hao? Watu waliozuia kutoa zaka. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama katika mambo matano ambayo yakiwafika watu wasisubiri jengine isipokuwa ni maangamizi katika ardhi. Na jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wama mana'u zakata amwalihim illa muni'u alqatr au muni'u an-nabat walaula albahaimu lam yumtiru. Watu hawatozuia zaka za mali zao illa muni'u an-nabat au muni'u alqatr, isipokuwa Allah atazuia mvua. Allah subhanahu wa ta'ala atayazuia mazao, ukame utatawala katika ardhi kwa sababu watu hawatoi zaka.
Kuna watu wana maduka, kuna watu wana biashara mbalimbali, viwango vyao vishafikisha nisab, wanastahiki kutoa zaka, lakini wanajiona kwamba mie bado, mie siitwi tajiri mpaka awe Mombasa sijui Maize sijui Mombasa Cement sijui nani na nani na nani, hao ndio wa kutoa zaka. Mie duka moja, maduka mawili, sijui nimeajiriwa kwenye kazi, mshahara wangu fulani, lakini kwenye akaunti yake ukiitizama ishafikisha nisab, ishazungukiwa na mwaka au miaka miwili au miaka mitatu, ana kitu alitakiwa awape watu. Kile kitu kukizuia kwake anasababisha maafa katika jamii. Kwenye jamii kutapigwa na ukame kwa sababu huyu hatoi zaka, hata kama zaka yake ni 20,000 tu ya Kenya, yategemea na ukubwa wa mali yake, hata iwe 1,000, lazima zaka itolewe kwenye mali ya mtu ikiwa imefikisha nisab. Wama mana'u zakata amwalihim illa muni'u alqatr, watu watazuiliwa mvua, kutapigwa ukame, jua kali, joto kali, hakuna mimea, uchumi kila siku unashuka chini. Ni kwa sababu wakati mwingine ni zaka watu hawatoi. Mtume anasema walaula albahaim, lau kama si hawa paka hawa, si wanyama, ng'ombe, mbuzi ambao hawana makosa yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lau si wanyama lam yumtiru, mvua isingelinyesha. Lakini hawa hawana makosa, wanahitaji mvua, wanahitaji manyasi ili wale chakula, hawana makosa maskini. Lau kama sio wao, basi hata tone moja tusingelilipata la mvua, kwa sababu ya ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu kuzuia kutoa ibada ya zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, wale ambao wanarundika dhahabu zao na fedha zao, na kwa zama zetu tuko tunamiliki pesa ambazo zimefikia thamani ya dhahabu na fedha kwa kiwango tulichokitaja, wenye kuzuia vitu hivyo, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wakawa hawavitoi katika njia ya Allah, fabashirhum biadhabin alim, wabashirie adhabu kali itawakuta mbele ya Allah. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, siku zitakapochukuliwa mali zao zikachomwa katika moto wa Jahannam. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Mali inachomwa yote, kila shilingi inachomwa katika moto wa Jahannam. Ikichomwa inatolewa mali ile, vinaunguzwa vipaji vyao vya uso, zitaunguzwa na mbavu zao, iunguzwe na migongo yao, huku wakiwa wanaambiwa hadha ma kanaztum li anfusikum, hivi ndiyo vile mlivyokuwa mkivirundika mkivikusanya kwenye mabenki na maeneo mbalimbali kwa ajili ya nafsi zenu, msiwape wanaohitajia. Fadhuqu ma kuntum taknizun, hebu leo onjeni utamu wa ile mali mliyoirundika, hebu onja raha yake leo. Anaunguzwa kipaji chake cha uso, wanasema maulama, kwa sababu alikuwa duniani wanapomjia mafakiri, wanapomjia watu kuja kuidai haki ile, anakunja kipaji chake cha uso, anaanza kukasirika, au anakuja kuomba. Kwa hivyo kipaji cha uso ndiyo cha mwanzo kuadhibiwa, kwa sababu ndiyo kiungo cha mwanzo kukunjika na kuonyesha kuchukia, kutaka kutoa mali ile, au pale anapoombwa aitoe mali ile. Wakati mwingine kwa katikati na kati ya khutba, mwingine anaweza kusema ndo zimekosekana khutba zote tena mpaka ya khutba nzima, Ijumaa nzima, basi watu watoe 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 tu, hajaona khutba nyingine. Ndiyo patolewe, kwa sababu ibada ya mali inafungamana na haki za watu. Angalia wewe kwenye masala ya urithi au kwenye masala haya ya kutoatoa, kinatolewa kitu hata kama mtu ni mgonjwa wa akili. Kwenye ibada ya zaka haikuwa kwa sharti mtoaji zaka awe na akili, haikuwa kwa sharti mtoaji zaka awe na akili. Yawezekana akawa ni mgonjwa mwenda wazimu, anaokota makopo pale barabarani, lakini ana mali, watu wake wamemsimamia mali yake ile. Haisemwi kwamba hatutoi zaka kwa sababu mwenye mali mgonjwa. Tutatoa zaka kwa sababu hii ibada yafungamana na hii mali, na hii mali yafungamana na watu. Lakini kama ni ibada ya swala, mtu hana akili anaambiwa usiswali. Kama ni ibada ya funga, mtu hana akili anaambiwa usifunge. Kama ni bwana ibada ya zaka itatolewa mali, Hata kama mwenye kumiliki mali ni mgonjwa wa akili au mwenye kumiliki mali ni mtoto mchanga, kafariki baba yake, ile mali anairithi yeye, ana ammi zake nani zake watamsimamia mali yake ile mpaka mwenyewe abaligh awe mkubwa. Haisemwi kwamba hatutoi zaka kwa sababu mwenyewe ndo kwanza kazaliwa jana. La, hii mali imefungamana na haki za watu. Ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinakuwa ni kubwa. Tumsubiri huyu mpaka awe mkubwa huku watu wanakufa na njaa. Tumsubiri huyu mpaka awe mkubwa huku watu wanapata shock kwa sababu ya madeni makubwa alionayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataka watu wapewe zaka, watolewe katika dhiki walizonazo za maisha, waje katika hali ya kawaida. Ndio maana Allah Tabaraka wa Ta'ala kwenye mafungu ya zaka akagawanya kabisa. Asipewe zaka mtu yoyote, zaka wanapewa watu maalum. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakini wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridhatan min Allah. Watu nane hawa, sampuli hii ndio watu ambao Allah amewachagua wapewe zaka. Innama sadaqatu, zaka hiyo lilfuqara, wanapewa mafakiri. Fakiri ni nani? Fakiri ni mtu ambaye hamiliki nusu ya hitajio lake la siku. Fakiri ni mtu ambaye hamiliki nusu ya hitajio lake la siku. Kama mimi, kwa mujibu wa familia yangu nilionayo, nahitajia shilingi 1000 kwa siku, ndio tutakula mle ndani, shilingi 1000 kwa siku. Ikiwa mimi ninaipata ile shilingi 1000, mimi siitwi maskini. Maskini ni yule ambaye anapata nusu ya hitajio lake la siku. Yaani kama anahitaji 1000 ili imtoshe kwa siku, yeye anapata 500, huyu anaitwa maskini. Na yule anayepata chini ya 500, anahitaji 1000, ana mke, ana watoto, ana kadha, ili iwatoshe ndani ya nyumba, lakini hata 500 hapati, anakuja kwenye shilingi 200, 250, maanake hajafika hata kwenye nusu ya vile anavyohitaji. Maana hao kula yao subhanallah tafran tupu hao. Na kuna wengine hawafiki hata kwenye robo ya hitajio lao. Kwa mwenye kushuka chini ya hitajio lake anaambiwa huyu fakiri, chini ya nusu ya hitajio lake. Mwenye kufika nusu anaambiwa huyu maskini. Mwenye kulikamilisha lile hitajio lake haitwi masikini wala haitwi fakiri. Allah anasema innama sadaqatu lilfuqara, wasiomiliki hata nusu ya hitajio lao, hao ndio wanaopewa zaka. Walmasakin, na wale ambao wanapata nusu ya hitajio lao, hakamilishi, anapata nusu, huyo ndio maskini vile vile. Walamilina alaiha, na wale ambao wanaihudumikia ile zaka, wao ndo wanakwenda wanaichukua na wanakwenda kuisambaza kwa watu ili wasiwe wizi. Maana wakati mwingine yeye ndo anakwenda anakusanya mamilioni ya pesa, kisha yeye huyo huyo anaambiwa hii mpelekee fulani. Kama hajapewa pesa, hajapewa na yeye zaka ya kumtosheleza, huyo atakuwa mwizi huyu. Anaona mali nyingi inakusanywa kisha watu wanapewa, alafu yeye hapewi, anaweza akaiba katika zaka, na kuiba katika zaka ni hatari kubwa kuliko kuiba katika mali nyingine. Kwa hivyo Allah anasema na hawa nao wapewe, watosheke katika nafsi zao, wasije wakawa wizi. Walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum, na kama kuna mtu amesilimu, ndiyo kwanza amesilimu, anataka kutiwa nguvu moyo wake ili asije akaona Uislamu ni kitu dhiki, ameacha dini yake, alikuwa anakwenda vizuri katika dini yake, amesilimu, mali zote kaacha kule, watu wamemtaifisha na hivi na hivi. Kwa hivyo huyu anatakiwa apewe wakati wa zaka, apewe ili apate nguvu, aone kwamba Waislamu ni ndugu zangu, wananijali na hii ni dini ya kweli. Almuallafati qulubuhum wa fi riqabi, watumwa vile vile, walghamirin. Allah subhanahu wa ta'ala sema walgharimin, wale watu wenye madeni mazito mazito. Kuna watu wana madeni mpaka yale madeni yanapelekea mali zao zinataifishwa. Ni mfanya biashara wakati mwingine amekopa, biashara zimekwenda vibaya, mikopo mikubwa mikubwa. Wakati huo atastahiki kupewa zaka, kwa sababu mali yake aliyonayo inaweza ikataifishwa, anaweza akapata shock akafa. Kwa sababu hiyo huyu Uislamu umetaka apewe zaka. Au wakati mwingine si mfanya biashara, ni mtu wa kawaida, amekopa kwa haja mbalimbali, kuna maradhi, mwanawe, mke wake amepatwa na maradhi, ikabidi akope. Sasa imekuwa lile deni linamsokota, na wakati mwingine huyo mgonjwa hajapoa. Kwa hivyo mambo mawili yamekutana, mgonjwa anaendelea kumsumbua na deni sasa linamsokota. Mtu kama huyu anatakiwa apewe zaka.
Toka katika mazingira hayo. Almuhimu wa fi sabilillah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mafungu maalum. Zaka watu wasipeane peane wanavyotaka. Zaka wanapewa watu maalum, kinatolewa kiwango maalum. Na zaka malengo yake wapewe watu wakwamuke katika jambo. Zaka sio kugawanya gawanya, elfu huyu, elfu huyu, elfu huyu, ukawakusanya tele watu 200, watu 300, ukasema mimi zaka yangu ni milioni 2. Kwa hiyo kama milioni 2 sasa nitachukua elfu elfu nitawakusanya, nitakuwa nimewapa watu wengi. Sio lengo. Sio lengo. Bora apewe mtu mmoja au apewe watu wawili, lakini lengo litimie. Hawa wengine watasubiri, lakini tunawapa watu wawili ambao wako makini katika akili zao, si watu wazembe. Mwenyezi Mungu amekataza kupewa mtu mzembe. Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, usimpe mtu mpumbavu mali yako. Eti unaikusanya zaka milioni 2, milioni 3 unampa mpumbavu, baada ya mwaka anakuja tena anataka apewe tena zaka. Mwaka jana tulikupa milioni 200. Mpumbavu asipewe zaka huyu. Apewe zaka mtu ambaye akipewa anajua anafanya nini, anaweza kucontrol mambo, na yeye baada ya miaka 2 aje atusaidie kutoa zaka. Sio anapewa mtu na mwakani kaja tena vile vile, na mwakani kaja tena vile vile, na tena mwenyewe ana orodha yake. Mimi huo mwezi wa zaka unafika huo, anajua anakwenda kuchukua wapi. Mwaka jana alipewa na mwakani atapewa. Haiko hivyo, mpumbavu simpe. Bora apewe zaka mtu mmoja au wawili au watatu, kwa wingi wa mali ilivyo, lakini kwa malengo na makusudio. Huyu ni mvuvi, itamsaidia kwenye kununua vifaa vya uvuvi, atavua, ataweza kuikimu familia yake, atawasaidia na watu, na yeye mwakani au miaka 2 au miaka 3 kashapata mtaji, anatusaidia kutoa zaka. Wanaongezeka kidogo kidogo watu wa kutoa zaka, ikiwa zaka itatolewa kwa malengo. Lakini ikitolewa hivi elfu elfu, elfu mbili mbili, elfu kumi kumi, watakuja tena na mwakani, watakuja tena na mwakani, mpaka huyo mwenye kutoa zaka mwenyewe ataona adha, ataona tabu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum. Wasidhanie wale ambao wanafanya ubakhili katika vitu ambavyo Allah amewapa katika fadhila zake kwamba hiyo ni khairi. Wallahi wasidhanie hivyo, bal huwa sharrun lahum, hiyo ni shari kwao. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, siku ya kiyama watakuja kuzongwa. Mtume anasema katika hadithi yake, ile mali yake mtu itageuzwa kuwa nyoka. Mali ya zaka ile itageuzwa siku ya kiyama kuwa ni nyoka. Nyoka ambaye hapa kwenye kichwa chake akitizamwa kana kwamba ana kipara. Ana kipara kati hapa kwenye kichwa chake kwa sababu ya sumu kali alionayo. Anakuja anamzonga mtu kwenye shingo, anazikamata hizi taya, anazipanua hivi, huku anamwambia mimi ndio ile mali yako uliyokuwa ukiona raha duniani kuirundika, ukitizama maziro tu, ukihesabu maziro tu, mimi ndio ile mali yako. Allah anasema kwenye Qur'ani, sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, mtu atakuja kuzongwa na hilo joka siku ya kiyama, limbane, limtese, limwadhibu. Na adhabu ya mwenye kuzuia zaka, adhabu yake ni ya muda mrefu, wanawekwa pahala pale wenye kuzuia zaka. Kwa hiyo kama alikuwa yeye ni hatoi zaka ya ngamia, pale analazwa chini. Ngamia wote aliyokuwa akiwamiliki wanamkanyaga, wanazunguka round. Akimaliza mwisho wanamkanyaga ngamia, na huyo ni ngamia siku hiyo. Adhabu mpaka watu wote wamalize kuhesabiwa dunia nzima, kuanzia Adamu mpaka mtu wa mwisho, mmoja baada ya mmoja anahesabiwa na Allah. Wakimaliza kuhesabiwa watu, ndio adhabu ya wenye kuzuia zaka imemaliza. Tena hapo na wao ndio wanakuja wanahesabiwa tena hapo tena, kama ni wa peponi atakwenda peponi, kama ni wa motoni atakwenda motoni. Ile adhabu aliyokuwa anatiwa pale, ile mali yake inaunguzwa katika moto wa Jahannam, kisha anababuliwa nayo, ile sijui kuzongwa na nyoka, ile kukanyagwa na ngamia wake, kupigwa mapembe na mbuzi wake, hizo adhabu mbalimbali za wenye kuzuia zaka. Khutba moja itoshi, lakini wataadhibiwa. Angalia huo muda wa adhabu, toka mtu wa mwanzo, toka mtu wa mwanzo mpaka mtu wa mwisho, wanaadhibiwa tu, wanaadhibiwa mpaka ni adhabu ya muda mrefu, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa sababu gani? Alizuia kutoa zaka. Zaka ni nini? Hebu ikamate kwenye akili yako vizuri, kisha pima wewe. Kweli wewe unaona tabu kutoa zaka? Kama unamiliki mali yako kutoa zaka ni shilingi 10,000, basi zaka ni 250. Tizama hichi kiwango.
Kama ndiyo mali inayotaka kutolewa zaka ni 10,000, zaka ni 250. Utoe 250 umpe mtu zaka, nguzo katika Uislamu, kisha kile kilichobaki chote ni chako wewe. Subhanallah. Kwa nini watu wanafanya uvivu katika kutoa zaka? Kila mmoja arudi nyumbani kutoka hapa, anafanya biashara akaitathmini mali yake. Yawezekana wewe ushafikisha nisab katika mali yako na kila mwaka unapita hutoi zaka, nguzo ya Uislamu huitekelezi. Inawezekana ikawa ushafikia hivyo, kwa sababu wewe unadhania mimi sijafikia katika utajiri bado, mimi nina duka moja tu, mimi nina maduka mawili tu, mimi nina hivi tu. Kumbe tayari watakiwa utoe zaka, hata kama zaka yako itakuwa ni 5,000, lakini ni zaka itoke katika mali yako, ikuepushe na adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakafanya tathmini, ikiwa imefikia mali yako thamani ya gram za dhahabu 85 au gram 595 za fedha, hiyo pesa thamani yake tayari ni nisab, na ikisha kupitiwa na mwaka, hiyo pesa yako inatakiwa itolewe zaka kwa mujibu wa mpango wa sheria ya Kiislamu. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.